Mungu hatakufanyia kazi. Mungu hakufanyii kazi. Mungu anataka mshirikiane. Sasa kama wewe hufanyi sehemu yako, unaishi maisha holela holela, unaishi maisha yako hovyo hovyo, unakuwa mtu mwenye moyo wa njia, mtu ambaye unaruhusu mambo yako yakanyagwe kanyagwe, yafanywe fanywe, familia yako ikanyagwe kanyagwe unavyotaka, huwezi kuona badiliko na Mungu hatafanya kazi kwenye maisha yako. Siku utakayoamua kuwa serious ndio siku utakayomwona Mungu akifanya na akileta badiliko. Bwana asifiwe. Watu wa Mungu, Mungu hakufanyii kazi, ila Mungu anataka mshirikiane. Hata wakati anawapa wana wa Israeli mana bure, hakuwa anawaletea vyumbani, alikuwa anaitupa kwenye kona ya hema ili waamke waende wakaichukue. Manake Mungu anataka afanye na wewe ufanye ndio uone matokeo. Mungu hatakufanyia kazi, Mungu hatakufanyia sehemu yako. Kama usipofanikiwa, tatizo sio la kwangu kama mchungaji, tatizo sio la apostle, tatizo ni la kwako.